We want to go to the book of Ephesians chapter 4, but this time we are going to start from verse number 27 through verse number 30.
Kwa hiyo tunakwenda sasa kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4, na wakati huu tutakwenda kuanza mstari ule wa 27 mpaka wa 30.
I greet every one of you in the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Na wasalimu wote kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
I'm very much glad to see you in this second service.
Ninayo furaha kubwa sana kuwaona katika ibada hii ya pili.
And then I praise the Lord for you
Kwa hiyo nina msifu Bwana Yesu kwa ajili yenu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. So Ephesians chapter 4 and verse number 27 through 30.
Kwa hiyo sasa Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 hadi ule wa 30.
And in this second service, God willing, we are going to have a special moment also to consecrate a newly born baby.
Kwa hiyo katika ibada hii ya pili pia tutakwenda kuwa na wakati mzuri wa kumweka wakfu mtoto mzuri aliyezaliwa, Mungu akimpendeza, katika jina la Yesu.
God willing. In Jesus' name. So the message in this second service is entitled as Give No Opportunity to the Devil.
Sasa kichwa cha somo ibada yetu ya pili ni kwamba wala msimpe adui nafasi.
Give no opportunity to the devil.
Usimpe shetani nafasi.
Give no opportunity to the devil.
Usimpe nafasi shetani.
This is the message to the children of God. People who are born again. They are in their journey to heaven.
Huu ni ujumbe mzuri kwa watoto wa Mungu ambao wanaelekea mbinguni.
Give no opportunity to the devil.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Ephesians chapter 4.
Waefeso sura ile ya 4
Yes. And verse number 27 through verse number 30.
mstari ule wa 27 hadi ule wa 30.
The Bible says, and give no opportunity to the devil. Let the thief no longer steal, but rather let him labor, doing honest work with his own hands, so that he may have something to share with anyone in need. Let no corrupting talk come out of your mouths, but only such as is good for building up, as fits the occasion, that it may give grace to those who hear. In verse number 30, and do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Yes.
Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 27 hadi ule wa 30. Wala msimpe ibilisi nafasi, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
And then verse number 31, let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you, along with all malice. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you.
Mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
See that? Then let's go like two verses or so above verse number 27. Let's start from verse number 25 and 26.
Wacha tuende mistari kadhaa nyuma ya ule mstari wa 27, tukianza mstari wa 25 hadi wa 26.
Therefore, having put away falsehood, Let each one of you speak the truth with his neighbor, for we are members one of another. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger. Give no opportunity to the devil. Let the thief no longer steal, but rather let him labor, doing honest work with his own hands, so that he may have something to share with anyone in need. Let no corrupt talk come out of your mouths, but only such as good for building up, as fits the occasion, that it may give grace to those who hear. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you, along with all malice. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you.
Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu kiungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
There are some things to consider here.
Kuna mambo ya kuzingatia hapa.
The title says, Give No Opportunity to the Devil.
Kichwa kinasema wala msimpe Ibilisi nafasi.
There are things which give the devil opportunity to go after your life and destroy you.
Kuna mambo ambayo yanampa nafasi shetani akaingia katika maisha yako na akakuangamiza.
Apostle Paul, the apostle of grace, is warning believers, hey, be careful. Give no opportunity to Satan.
Sasa Mtume Paulo anatoa angalizo kwa wacha Mungu kwamba wala msimpe Ibilisi nafasi.
He is not telling you all that you have to rest because Jesus finished all on the cross.
Hatuambii kwamba unatakiwa kupumzika kwa sababu Yesu ameshamaliza yote msalabani.
He don't say that.
Hajasema hivyo.
And he's talking to believers. He don't say, okay. Just relax, rest, rest. Jesus finished everything. He don't say that.
Na anaongea na waamini, hajasema kabisa kwamba pumzika tu, kaa ustarehe, Yesu amemaliza yote.
He is warning and telling the believers to be careful, to take care of themselves. He is warning them that there are things, if you're not careful, they will open doors for the devil to attack you.
Sasa anaonya na kuweka angalizo kwamba baada ya kuwa mmeokoka, basi kuweni makini, kuweni waangalifu, kwa sababu kuna mambo ambayo ukisha kuwa umekwisha kuokoka yanaweza kumruhusu shetani, anaweza kumfungulia shetani akaingia kwenye maisha yako kukushambulia wewe.
There is a lifestyle which gives the devil an opportunity to your life.
Kuna mitindo ya maisha ambayo inaweza kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako.
There are words which belongs to the devil. Once you start talking those, you are opening the door for the devil to have access in your life and destroy you.
Kuna maneno ambayo ukiyazungumza basi yanampa shetani uhalali ama yanamfungulia mlango shetani kuweza kuyafikia maisha yako na kuyashambulia.
There are people whom you don't need to be in friendship with, because by doing that, you are exposing yourself to the devil.
Kuna watu ambao kwa kweli huhitaji kuwa na urafiki nao, kwa sababu unapokuwa karibu nao na kuwa na urafiki nao, basi moja kwa moja unajiweka katika hatari ya kushambuliwa na shetani.
There are conversations which are so dangerous.
You don't need to be part of those conversations. They open an opportunity for the devil to attack your life.
Kuna aina ya mazungumzo ama majadiliano ambayo kwa kweli ni mabaya na yanafungua kabisa milango ya shetani kuingia na kushambulia katika maisha yako.
There are places whereby a child of God is needed to be there. Why? Because they give devil legality in your life.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kwa kweli mtoto wa Mungu aliyeokoka hatakiwi kuwepo kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanampa uhalali shetani kuweza kuingia na kushambulia maisha yake.
The title of the message in this second service is
Kwa hiyo ujumbe wa leo kichwa chake ni
Give No Opportunity to the Devil.
wala msimpe Ibilisi nafasi.
Yes, give no opportunity to the devil.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Give no opportunity to the devil.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Now, starting from verse number 26, let's check a few verses here.
Sasa tukianza ule mstari wa 26, wacha tuangalie mistari kadhaa hapa.
He's saying, be angry, but do not sin.
Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi.
So right there, be angry. We are allowed to be angry, children of God. Sometimes we are to be angry.
Ndiyo kwamba tumeruhusiwa kuwa na hasira,
Be angry, but do not sin.
kwamba tunaweza kuwa na hasira lakini tusitende dhambi.
There are things to be angry at.
Kuna vitu ambavyo kwa kweli inatakiwa uwe na hasira juu yake.
There are situations to be angry at.
Kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuwa na hasira juu yake.
There are some lifestyles to be angry at.
Kuna mitindo fulani ya maisha lazima uwe na hasira juu yake.
There are some conversations to be angry at.
Kuna aina fulani ya mazungumzo na majadiliano lazima kuwa na hasira juu yake.
There are some things and situations and some locations you don't need to clap at, but to be angry at.
Kuna baadhi ya mazingira unatakiwa usiyapigie makofi, lakini uwe na hasira dhidi yake.
Don't agree with, but be angry against those.
Usikubaliane nayo hayo, lakini uwe na hasira dhidi yake.
But you know what? Not every anger is a sin. There is a good anger. There is a holy anger of God.
Kwa hiyo sasa sio kila hasira ni dhambi. Kuna hasira ambayo ni nzuri, hasira ile ambayo ni ya Mungu.
Here Apostle Paul is talking, is referring to that holy anger of God. Anger against every kind of evil.
Kwa hiyo Mtume Paulo hapa anazungumza kuhusu ile hasira ama ghadhabu ya Mungu, kwamba ni ile hasira juu ya vile vitu vyote ambavyo ni uovu.
So not every anger is a sin against God.
Kwa hiyo sio kila hasira ni dhambi dhidi ya Mungu.
But a believer should never be consumed by anger.
Kwa hiyo sasa mwamini hatakiwi kuchukuliwa ama kuangamizwa na hasira yake.
Don't allow that anger to consume you.
Kwa hiyo sasa usiruhusu ile hasira ikakushambulia ama ikakutafuna.
Because when you allow anger to consume you, that will also open the door for the devil to really defeat you.
Kwa hiyo kwa sababu unaporuhusu ile hasira ikutafune ama ikushambulie wewe, basi unamruhusu au unafungua mlango kwa shetani kuingia na kukushambulia wewe.
Don't let that anger to go even to the next day.
Usiruhusu ile hasira yako ikaenda hata siku ya pili.
You should be angry at anything that God hates.
Lazima uwe na hasira juu ya chochote kile ambacho Mungu anakichukia pia.
You should hate what God hates.
Lazima ukichukie kile ambacho Mungu anakichukia.
You should depart from the ways that are not godly.
Lazima ujitenge kabisa na zile njia ambazo kwa kweli sio za kimungu.
Now, by doing that, that's what we mean to not give no opportunity to the devil.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hicho ndicho tunachomaanisha kwamba wala usimpe Ibilisi nafasi.
And actually, that's how the grace of God is teaching us.
Na hivyo ndivyo neema ya Mungu inavyotufundisha.
That's exactly what the grace of God teaching us.
Na hivyo ndivyo haswa neema ya Mungu inavyotufundisha.
To hate evil,
Kuchukia uovu, kujitenga mbali na uovu, kukana uovu,
depart from evil, reject evil, denounce evil.
kukataa uovu.
Don't go On the evil ways.
Usiende katika njia ya uovu.
Don't imitate evildoers.
Usiwaige au kuwafuatisha wale watendao maovu, wala usifuatishe ulimwengu.
Don't copy the world. That is the grace of God.
Hiyo ndiyo neema ya Mungu.
But that is not enough.
Lakini hiyo tu haitoshi.
The other side of it is to learn to live a godly life.
Upande mwingine wa neema ya Mungu ni kujifunza kuishi maisha ya utauwa.
In the first service, I was talking to our fellow believers that when you have the grace of God here, like my arm, my hand here, my arm here, like the grace of God stand here.
Kwa hiyo nilipokuwa nahubiri kwenye ibada ya kwanza nikasema kwamba unapokuwa unaongelea neema ya Mungu kama imesimama hapa,
Oh, salvation is here.
au wokovu hapa umesimama,
Oh, the grace of God is here.
au neema ya Mungu hapa,
Oh, the new life is here. The new life in Christ. Then you are a new creation. That new creation is here.
au utu upya ndani ya Yesu Kristo ukiwa hapa,
Every of those things has got two sides at one time.
yote hayo yana pande mbili kwa wakati huu mmoja.
If you put repentance here, it has two sides at one time.
Ukiweka toba hapa ina mambo mawili kwa wakati mmoja,
Simultaneously, two sides.
vinakwenda pamoja vitu vyote viwili.
Just like a coin. If you have a coin, it has got two sides.
Ni kama vile sarafu. Sarafu ukiwa nayo ina pande mbili.
I've never seen a coin with which is one-sided. I don't know, doctor, if you saw it.
Sijawahi kuona sarafu yoyote ambayo inakuwa ina upande mmoja tu.
Two-sided.
Ni pande mbili.
Repentance has got two-sided. It's two-sided. It's got two sides at one time, at the same time.
Toba ina pande mbili, pande mbili kwa wakati huu mmoja.
The negative side
Upande ambao ni hasi na upande ambao ni chanya.
and the positive side. That's a complete repentance.
Huo ndio, hiyo ndio toba iliyokamilika.
Bring salvation, put it here.
Leta wokovu uweke hapa.
It has negative side and the positive side at the same time, in the same time.
Ina upande hasi na ina upande chanya kwa wakati mmoja.
Put the grace of God here. It has got the negative side of it and the positive side of it at the same time.
Weka neema ya Mungu hapa, utakuta kwamba kuna upande hasi na upande chanya.
Put the new creation or the new life in Christ here. It has got the negative side and the positive side. I will explain very soon what that does mean.
Weka hapa utu upya ndani ya Yesu Kristo, utakuta kwamba ina upande hasi na upande chanya kwa wakati mmoja.
Okay, start with repentance, for instance.
Sasa tuanze kwa mfano, tuanze na toba.
Repentance, the two sides, positive and negative. Negative, I mean, and positive sides of repentance at the same time.
Kwa hiyo toba nayo ina pande mbili, ina upande hasi na upande mwingine ule ambao ni chanya.
The negative side of repentance is when you reject Satan, you denounce worldliness, and you decide to go away from the devil's ways and everything. Negation, you negate, you reject, you shun away. Okay? The negative side of it.
Sasa upande ule hasi ni pale ambapo unamkataa shetani, unakataa dunia, unakataa udanganyifu wote wa shetani.
After you refuse the devil and the worldliness and everything, you don't stay like nowhere. You don't stay in the no man's land. You must be somewhere.
Kwa hiyo sasa unapomkataa shetani lazima uwe na sehemu iliyosimama, huwezi kuwa tu unaelea elea.
After you reject the devil, you turn away from devil. Then positive side of repentance is to turn to Jesus Christ.
Kwa hiyo sasa unapokuwa umeshamkataa shetani kupitia ile toba, sasa lazima ugeukie upande wa Yesu.
Positive side of repentance is to accept all that Jesus teaches.
Sasa upande chanya kuhusu toba ni kuyakubali yale yote ambayo Yesu anafundisha.
Negative side of repentance is to reject everything the devil says to you.
Sasa upande ule hasi ni kukataa yote kabisa ambayo shetani anakufundisha ama anayaleta kwako.
Positive side of repentance is to agree with everything that Jesus teaches you.
Sasa upande ule ambao ni chanya ni kuyakubali yale yote ambayo Yesu anakufundisha.
You see, so repentance has got at the same time the negative side of it, things that you have to reject and denounce and run away from. And then it has got the positive side, the things that you are to take and grab and take hold of and embrace.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba toba inakuwa na mambo mawili ambayo yanakwenda kwa wakati mmoja, au pande mbili ambazo zinakwenda kwa wakati mmoja. Upande ule ambao ni hasi unaohusu yale mambo yote kabisa ambao baada ya kuokoka lazima uyakimbie, lazima ujitenge kabisa mbali na hayo. Lakini upande ule ambao ni chanya ni mambo yote mazuri ambayo Yesu anatufundisha uyashike, uyakumbatie hayo na kuyashika kwa bidii sana.
The negative side of repentance is that old lifestyle, the old nature, the sinful old nature, which we are to denounce. But the positive side of repentance is that newness in Christ, the new life in Christ, which we are to embrace.
Sasa Kuhusu upande ule ambao ni hasi, ni yale mambo yote ya kale ambayo tuliyaendea hapo kabla tujaokoka, ambayo sasa baada ya kuokoka lazima tuyakane, tuyakatae hayo, hatutakiwi kuendelea kuyafuata hayo. Lakini upande huu ambao ni chanya ni yale mambo yote ambayo yanamhusu Yesu, utakatifu, uchaji Mungu, haki ya Mungu, ambayo tunapaswa kuendelea katika hayo.
Do you see repentance has got two sides at the same time?
Kwa hiyo unaona sasa unakuta toba ina pande mbili kwa wakati mmoja.
If you say I repent, it means I repent. It means I denounce Satan, including everything he has, and I accept Jesus with everything that he has. Positive side and I mean negative side and positive side of repentance.
Kwa hiyo sasa unapokutana na toba, unaposema nimefanya toba, maana yake umemkataa shetani na kazi zake na ushawishi wake na vyote vinavyomhusu, na wakati huo huo umemkubali Yesu Kristo na mafundisho yake na yote ambayo anakuongoza.
Yeah. Be very careful with preachers who are bringing to you a one-sided repentance, only positive. Jesus took care of everything. You have nothing to do. You just stay like a log, like a rock, like, and really, leave everything for Jesus. Even those things which are your responsibility, also throw them to the shoulders of Jesus. No!
Kuwa makini sana na wale wanaokuja wanahubiri injili ya kwamba wanahubiri ile toba ambayo ina upande mmoja tu, wakisema kwamba Yesu alishamaliza yote pale msalabani, kwa hiyo sasa wewe kaa pumzika tu, hakuna shida, unamsukumia Yesu vyote kabisa, hata yale ambayo kwa kweli ni majukumu yako mwenyewe. Hapana, haitakiwi hiyo.
See, we talked about repentance.
Kwa hiyo tunaongelea kuhusu toba.
Talk about salvation.
Kwa hiyo ukiongelea kuhusu wokovu,
You will see two-sided, negative side of salvation, things that you run away from, you reject, you denounce, and you be careful. You are. If you read all the warnings that we are giving, Apostle Paul is giving from the Bible, is warning us, especially on the negative side of everything.
kwa hiyo sasa utakuta kwamba tunapoongelea wokovu, tunapoongelea hata toba, utakuta bado tunakutana na zile pande mbili, au upande ule ambao ni hasi, ambao unahusisha yale mambo yote ambayo tuliyaendea hapo kale kabla tujaokoka, ambao kwa kweli baada ya kuokoka lazima tuyaache. Lakini wakati huo huo unakutana na upande ule ambao ni chanya, mambo mazuri, mambo ambayo ya kumpendeza Mungu, uchaji Mungu takatifu, ambao baada ya kuokoka ndio hayo tunatakiwa kuyaendea. Lakini upande ule ambao hasi ndio ule ambao Paulo anatuonya kwamba tusiendelee huko.
In that negative side of salvation, of repentance, of a newness in Christ, newness in Christ, Apostle Paul is warning us over and over again to be careful, to not sleep, not be slumber, to not go back to the world, to not go back and act like dogs who go back and eat its own vomit, like a sow who go back and wallow to its own the mud and defile itself again after being washed. You know, that's warning or is going to this negative side of the matter.
Kwa hiyo sasa tunapokuwa uzao mpya, Paulo anatuonya kwamba basi tuhakikishe kwamba hatuenendi katika ule utu wa kale kama vile mbwa ambaye ametapika na karejea matapishi yake, lakini sambamba kabisa sawa na yule nguruwe ambaye ameogeshwa vizuri lakini akarudi tena kugaagaa katika matope.
So we talked about repentance, two-sided, salvation, two-sided, newness in Christ, new life in Christ, new creation, two-sided, negative and positive in all of those. Now here comes the grace of God, the same thing.
Kwa hiyo sasa tukishakuwa tumeongelea toba ikiwa ina pande mbili, hasi na chanya, lakini pia tukiwa tumeongelea neema ya Mungu nayo pia ikiwa na hasi na chanya, lakini pia tukiwa tumeongelea wokovu, vyote hivyo vikiwa na hasi na chanya, pia tunakuja kwenye neema ya Mungu nayo pia vile vile inakuwa na pande mbili, upande ambao ni hasi na upande ambao ni chanya.
The negative side is the side where you are never needed to be seen.
Kwa hiyo sasa upande ule ambao ni hasi ni upande ule ambao kwa kweli hutakiwi kuonekana katika huo.
The negative side is the side which has got things which are detestable to God.
Kwa hiyo sasa upande ule ambao ni hasi una mambo yale ambayo kwa kweli ni machukizo mbele za Mungu.
Those things we must cancel from our lives. We must run away. We must reject.
Mambo hayo ni mambo yale ambayo kwa kweli tunatakiwa kuyaacha, kuyakimbia kabisa na kuyaondoa kabisa kwenye maisha yetu.
But the positive side, those are the things, those are the qualities that a child of God must have.
Sasa yale ya upande ule ambao ni chanya ni mambo ambayo kwa kweli ndiyo sifa ama viwango vya mtu aliyeokoka, mtu ambaye anatembea katika upya wa uzima anatakiwa kuwa nayo.
Let's talk about the grace of God in Titus. Let's go back to the Titus. Titus chapter 2 and verse number 11 and onwards. The Bible says, for the grace of God has appeared, bringing salvation for all people, training us to renounce ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in the present age, waiting for our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all lawlessness and to purify for himself a people for his own possession who are zealous for good works. Declare these things, exhort and rebuke with all authority. Let no one disregard you.
Kwa hiyo sasa tujifunze ama tuangalie pia neema ya Mungu katika Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu,
Who gave? Verse number 14 up to 15.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake, watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Now watch this. Put the grace of God here.
Kwa hiyo angalia sasa, weka neema ya Mungu hapa.
Again, it has the grace of God. It has got a negative side, things which we are to denounce, to run away from, to refuse, okay, to don't be like. And there is a positive side where the things which are needed, the qualities which are needed in our lives for us to stay as beloved children of God.
Kwa hiyo unapoiweka neema ya Mungu hapa, unakuta pia inakuwa ina pande mbili, na upande ule hasi ambao unahusu yale mambo yote kabisa ambao baada ya kuokoka hatupaswi kuyaenenda yale, lakini upande huu ambao ni chanya unakutana na yale mambo mema mazuri ya kumpendeza Mungu ambayo kwa kweli tunatakiwa kuyaendea hayo baada ya kuwa tumeokoka.
All right, let's see it from verse number 12. Titus chapter 2 and verse number 12.
Sasa tuiangalie hayo kwenye mstari ule wa 12, Tito sura ya 2 mstari wa 12.
Listen, watch and listen. The grace of God is training us to negative side. See the negative side of grace of God, training us to renounce ungodliness.
Inasema nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Do you see?
Unaona?
You see?
Kwa hiyo hapo ni upande ule ambao ni hasi. Anasema kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
The negative side of the grace of God, it is your responsibility. Once you have the grace of God, allow the grace of God to teach you. Teaching you what? Negative side, there are things that are to be renounced.
Kwa hiyo sasa unapokuwa umekwisha kuokoka, ni wajibu wako kuiruhusu neema ya Mungu ili kufundishe. Kufundishe nini? Kufundishe kuna mambo ambayo kwa kweli natakiwa uyakatae yasionekane kwenye maisha yako.
There are things to be rejected. You reject. Not Jesus rejecting on behalf of you. You reject.
Kuna mambo ya kukataliwa na wewe ndio wa kuyakataa, sio Yesu wa kuyakataa.
There is a lifestyle to be shunned away from, to reject the lifestyle of that type.
Kuna aina fulani ya maisha lazima uyakimbie, uondoke kabisa katika mfumo wa maisha ya namna hiyo.
You see? Negative side, renounce ungodliness.
Kwa hiyo unaona sasa, upande ule ambao ni hasi kuhusu neema ni kukataa uovu.
The negative side of the grace of God, renounce the worldly lusts, the worldly passions.
Upande ule hasi kuhusu neema ya Mungu ni kwamba kukataa kabisa tamaa za kidunia.
You see that? And then immediately it goes now show you the positive side of the grace of God.
Unaona hiyo?
After you renounce ungodliness and after you renounce worldly passions, are you to stay there? No. Are you to stay neutral? No. You have got to be found somewhere. The positive side of the grace of God is teaching you and training you to live a self-controlled life.
Unaona sasa, baada ya kuwa umekataa ule upande ambao ni hasi, kukataa tamaa za kidunia na ubaya wote, inatutaka sasa lazima tuwe na upande mwingine ambako tumesimama. Hatuwezi kuwa tu tupo katikati tunaelea elea. Hapana, lazima twende upande ule ambao ni chanya kuhusu imani, kuhusu neema, ambapo sasa anatufundisha kwamba tupate kuishi Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
You see, all those qualities are on the positive side of the same grace. Grace is never one-sided, it's two-sided.
Kwa hiyo unaona mambo hayo yote yako upande ule chanya wa neema. Kwa hiyo neema siku zote ina pande mbili, haina upande mmoja neema.
Grace is two-sided. It's telling you there are things to reject so that you embrace other things.
Kwa hiyo sasa neema ina pande mbili, inatufundisha kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyakatae na kisha basi tuyakubali na kuyashikilia yale yaliyo mema.
Two sides, run away from so that you can run to.
Kwamba ni pande mbili, kwamba kuna mambo lazima uyakimbie, lakini kuna mambo ambayo uyakimbilie.
There are things to reject so you can accept other new things.
Kwa kuna mambo ya kuyakataa ili kwamba sasa uweze kuyakubali mambo mengine yale yaliyo mapya.
Two-sided.
Neema ina pande mbili.
Two-sided of the grace of God.
Pande mbili katika neema ya Mungu.
So there are people who hate this other side of being careful and be watchful and to reject alcoholism, to reject fornication, to reject theft, to reject all this. They say, once somebody is starting to reject those, say, now you are putting people, you are submitting people under the law of Moses. I don't know what Moses did to these people. They hate him so much.
Kwa hiyo unaona sasa neema tunajifunza hapa waziwazi kabisa kwamba ina pande mbili.
They hate Moses.
Ina pande ule ambao kwa kweli inatakiwa kuukimbia na kuuchukia, lakini na upande ule ambao una mambo yale ambayo ya kuyakimbilia na kuyashikilia vizuri.
Yeah.
Sasa kuna watu ambao wanapita huko na huku wanakataa na kuchukia. Inapohubiriwa tu na kuanza kuelezewa habari hii ya mambo ya kuyakataa, wanachukia, wanasema sasa unanipeleka kwenye sheria ya Musa. Sasa sijui huyu Musa aliwafanya nini, maana wanachukizwa naye sana.
All right. Let's go back to our main scripture, Ephesians chapter 4. And go back to our verses right there. We go to verse number 26 again and 27.
Kwa hiyo turudi tena kwenye kitabu chetu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na ule wa 27.
Give no opportunity to the devil.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Yeah? Give no opportunity to the devil. That is a believer's responsibility. Don't give an opportunity to the devil.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Huo ni wajibu wa kila aliyemwamini. Usimpe ibilisi nafasi.
That is not Jesus' responsibility. It's a believer's responsibility. Don't give an opportunity to the devil.
Huo ni wajibu wa mwamini mwenyewe, wala sio wajibu wa Yesu. Hakikisha kwamba haumpi shetani nafasi.
In verse number 28,
Mstari ule wa 28.
the apostle of grace says this, Apostle Paul, he says this. Let no corrupting talk come out of your mouths, but only such as is good, for building up as fits the occasion, that it may give grace to those who hear.
Mstari ule wa 29 anasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
All right. Is it bad to tell a believer, hey believer, guard your mouth? Is that Mosaic law?
Sasa je, ni vibaya kumwambia mtu, alo mwamini mwenzangu, chunga kinywa chako? Je, hiyo ni sheria ya Musa?
Even if it were Mosaic law, is it bad today to tell a believer, guard your mouth, be careful on what you say and how you say it?
Ndiyo, kumwambia ndugu yako kwamba chunga kinywa chako, hata kama ilikuwa ni sheria ya Musa, je, ina ubaya wowote kusema hivyo?
Why are people so angry against this, against equipping a believer to live a holy life, including to be careful on what we say?
Sasa baya ni lipi hasa inapohusika kuhusu kumwambia mtu aliyeokoka aishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, akichunga kinywa chake? Baya ni lipi hapo?
Because is a believer because this person repented and received salvation. Now he's a believer. He repented.
Kwa sababu ni mwamini huyu, ni mtu ambaye ametubu na sasa anamwamini Yesu.
Before he got born again, his mouth was like a spring of evil talks, toxic words, cursing words. Before he got born again,
Kwa sababu kabla hajaokoka huyu mtu kinywa chake kilikuwa ni chemchemi ya maneno maovu, maneno machafu, matukano,
corrupting words,
maneno machafu, maneno ya kuumiza.
hurting words. But now this person repented.
Lakini sasa huyu mtu ametubu, ni mwamini sasa.
He's a believer now. How is this person ought to live his life?
Ni namna gani huyu mtu anatakiwa kuenenda?
Now Apostle Paul say, okay. You are born again. Let no corrupt talk come out of your mouth anymore.
Kwa hiyo sasa Paulo anasema ndiyo sasa umekwisha, anasema umekwisha kuokoka, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
You repented.
Kwamba umetubu wewe,
Don't be like the you in the past before you got born again.
usiwe kama wewe kabla vile ambavyo ulikuwa hujaokoka.
Be a new creation in Christ Jesus.
Hakikisha umekuwa uzao mpya.
Be transformed into Christ's likeness in everything you do in your life.
Hakikisha umegeuzwa kumfanania Yesu katika maisha yako yote.
All right. Repentance, as I said, it involves both stopping and starting.
Kwa hiyo sasa toba inamaanisha kuacha na kuanza.
Repentance involves negative sides, which means stopping, and positive sides, which means starting.
Kwa hiyo sasa toba inahusisha pande mbili, upande ule ambao ni hasi ambao ukimaanisha kuacha, lakini upande ule ambao ni chanya ambao ukimaanisha kuanza.
The true repentance is calling you into both negative side of repentance and the positive side of repentance. The negative side of repentance is calling you to stop, and the negative side of repentance is calling you to stop, and the positive side of repentance is calling you to start.
Kwa hiyo sasa toba ina pande mbili ambazo zinakualika wewe katika hizo. Kwanza kabisa ni upande ule ambao ni hasi ambako inakwambia uache, lakini pia inakualika ama kukuita katika upande ule ambao ni chanya ambako inakwambia anza.
The thief, for example, look, repentance and salvation. He is talking about the thief here. Apostle Paul said, you thief. You used to be a thief before you born again. You got born again. Now stop stealing and start doing a honest work.
Kwa hiyo sasa anasema,
Do you see what I'm talking about here?
kwa hiyo sasa kuhusu neema, kuhusu toba, lakini pia kuhusu wokovu.
Yes.
Unaona hapa Mtume Paulo anaongelea kuhusu wezi. Anakwambia we mwizi ambao ulikuwa mwibaji, uache sasa uibaji, upande huu ambao ni hasi, lakini ukaanze sasa kufanya kazi iliyo nzuri, kazi iliyo njema, akimaanisha kwamba upande ambao ni chanya, lakini upande ambao unatakiwa kuuanza sasa.
He's talking to a believer here. You used to be a thief back then. Now you are born again. Glory be to God. Now, stop stealing and start doing a honest work.
Kwa hiyo anamwambia huyu mtu mwamini huyu ambaye huko nyuma alikuwa mwizi kwamba acha kuiba, lakini sasa anza kufanya kazi iliyo njema.
Before we knew Christ, some of us, we were fornicators and adulterers. Praise God, He washed us. He forgave us. He cleansed us. He calls us His own. We have a task to do. Stop fornicating and adultery. Now start living a holy life and a honest life.
Kwa hiyo sasa sisi sote hapa ambao tumeokoka, kule nyuma tulikuwa na maisha machafu, maisha ya uzinzi, maisha ya uasherati, lakini atukuzwe Bwana Yesu kwamba ametuokoa sisi, ametutakasa, ametuosha na anatuita sisi kuwa ni wake.
Yes.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuacha kabisa maisha ya uzinzi na uasherati, lakini tuelekee katika maisha ya haki na kumcha Mungu siku zote.
You see, salvation is calling you, is calling me into the positive side of the matter and to reject the negative side of the matter and be careful about it.
Kwa hiyo sasa Wokovu unatufundisha ama kutuelekeza katika mambo mawili, kwamba lazima tuache upande ule ambao ni hasi, lakini tuelekee ule upande ambao ni chanya.
Glory be to God.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Glory be to God.
Bwana Yesu atukuzwe.
You see, this is the calling. This is a higher calling. God has called us to live a new life.
Kwa unaona, huu ni wito mkuu ambao Mungu ametuita, wito wa kwamba tuyaishi maisha mapya.
In salvation, we are called to put off the old nature and to put on the new nature.
Kwa hiyo sasa katika wokovu ya Biblia inatufundisha kuvua utu wa kale na tuvae utu upya.
Yes. So we are called to stop continuing living in the old nature lifestyle, but to start living a life in the newness of life in Jesus Christ.
Kwa hiyo kimsingi inatufundisha kwamba tuache yale maisha ya uovu, maisha ya utu wa kale, na tuyaishi sasa maisha mapya katika utu upya ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Let no corrupt talking come out of your mouth, but only such as good for building up as it fits the occasion, that it may give grace to those who hear.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
You see, evil words destroy people.
Kwa hiyo unaona sasa maneno maovu yanawaharibu watu.
We are to stop evil talking because it will destroy people. It makes people of God weak.
Kwa hiyo lazima tuache mazungumzo mabaya, kwa sababu mazungumzo mabaya yanawaharibu watu.
You may think it's just normal, it's just a talking. We just talk. You know, we are talking. We are chilling out and talk. No, it's not like that. A word destroys a person's heart if that word is corrupt.
Kwa hiyo unaweza kusema haina shida, haina shida yoyote, hakuna tatizo, unaweza kaongea tu chochote. Hapana, angalia, maneno yana nguvu kabisa ya kuvunja ama kuharibu moyo wa mtu.
I heard somebody one time say, several times he said, sticks and stones break my bones, but corrupt words break my soul.
Kwa hiyo unaona sasa kuna mtu mwingine
I don't know how it goes like that.
Kwa hiyo unaona sasa kuna mtu mwingine aliongea siku moja akasema kwamba fimbo na mawe vunja mifupa yangu, lakini maneno magumu yale mabaya vunja moyo wangu.
Eh? Yeah. Eh. The sticks and stone may break my bones, and that's okay. I can go and have me a POP and my bone can join again.
Kwa hiyo sasa ndiyo miti na mawe yanaweza kavunja kabisa mifupa yangu, lakini nikaenda nikafungwa zile POP kule hospitali na mifupa yangu ikaunga nikapona vizuri.
But take care and be careful of evil and corrupt words. They don't break your bones. They don't break somebody's bones. They break somebody's spirit on the inside.
Kwa
You destroy somebody utterly.
hiyo sasa uwe makini sana. Hayo mengine yote, fimbo, mawe yanaweza kamvunja mtu mifupa tu, lakini inapokuja swala la maneno mabaya, maneno ya kuvunja, maneno ya matukano, yanamvunja mtu roho yake,
Destroy somebody's spirit utterly.
yanaangamiza kabisa roho ya mtu.
You may take easy that is just a talk, is a word. But that word is powerful. If it's corrupt, can go and corrupt a person and change somebody's destiny.
Kwa hiyo unaweza kusema ni maneno tu ya kawaida, hamna shida yote, lakini kimsingi hayo maneno yanaweza kumvunja na kuharibu kabisa roho ya mtu, lakini pia na kuharibu kabisa hatima yake.
Apostle Paul somewhere in the Bible, I believe is in second, I don't know, 1 Corinthians chapter 15 and verse number 32, he's saying, be careful of evil, evil words. Yeah, let's go there. What the Bible says. Let's go and listen to the Apostle of Grace. 1 Corinthians chapter 15 and verse number 33.
Wacha tuangalie hapo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 33, tuangalie namna gani Mtume Paulo anaongea kuhusu maneno mabaya.
15. He says, do not be deceived, bad company ruins good morals.
Kwa hiyo anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Do not be deceived. Bad talks can ruin your destiny.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Just a talk and it changes utterly your destination. Can you imagine how talking serious is?
Kwa hiyo unaona kwamba ni mazungumzo tu, lakini yanaharibu kabisa tabia yako. Je, unaweza ukatambua ni kwa namna gani mazungumzo tu haya yanaweza kuwa na nguvu ya kuharibu namna hiyo?
You are born again and you sit with scoffers.
Unaona?
People who are mocking God, and people are laughing and talking and mocking God while laughing, and then you stay and sit with them. That's dangerous. It's going to ruin your heart, your morals.
Kwa hiyo unaona umeokoka wewe, unamcha Mungu, lakini unakaa pamoja na watu wenye midhaa, wanamtendea Mungu dhihaka, wanamtukana, lakini unakaa nao tu pamoja. Hakika haitakuacha salama.
You need to be very careful and take care of yourself.
Lazima uwe makini sana na ujichunge.
He says here, let no corrupting talk come out of your mouth, but only such as is good for building up. Corrupt words breaks up. Good words building up.
Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wanaosikia.
As fits the occasion, that it may give grace to those who hear. How can words give grace to a hearer?
Anasema ili wape neema wanaosikia. Sasa jinsi gani maneno yanaweza kumpa neema mtu anayesikia?
We define the grace according to the Bible. Actually, the Bible defined the grace for us. And the grace of God is that second opportunity that God took care of it and paid for it for you to make right with Him, plus the empowering power of God all along the way after you are saved up until you enter heaven.
Kwa hiyo sasa tumejifunza hapa vizuri kabisa kuhusiana na neema ya Mungu. Tukasema kwamba neema ya Mungu ni ile nafasi ya pili ambayo Mungu ameiandaa na kailipia yeye mwenyewe, ili kwamba mwanadamu huyu ambaye amemkosa Mungu basi aweze kupatanishwa na Mungu wake. Lakini pia neema hiyo hiyo ni ile nguvu ama uwezeshaji wa Mungu mwenyewe katika safari ile yote kabisa, huyu mwamini aliyemwamini Yesu mpaka ile siku ya kwenda mbinguni.
So it's the second chance so you can repent and turn to God. That's the grace of God. He paid for it. He gave his only begotten son, so the second chance for you to repent, to make it right with him, to be available. That chance is available because God paid for it. He paid the ultimate price. The life of his only son. You did nothing. He did everything. So that second chance is available, but God paid for it. That is grace. And then after you are born again, grace is here. It's going with you. It is that enabling power in your journey of salvation. It's called grace. That enabling power, the keeping power, that empowering power of God in the journey of salvation is also called grace.
Kwa hiyo sasa tukajifunza tukaona kabisa kwamba neema ya Mungu ni nafasi ya pili ambayo Mungu mwenyewe ameiandaa akailipia mwenyewe gharama kubwa sana ambayo hakuna yeyote anaweza kaifikia, gharama ya kumtoa mwanaye wa pekee kabisa, ili ya kwamba huyu mwanadamu aliyekosa apate kutubu, apate kutengeneza na Mungu wetu wa mbinguni kwa kutubu. Lakini pia neema hiyo hiyo ni uwezeshaji, nguvu ya Mungu ambayo inakwenda pamoja na yule mwamini katika maisha yote ya wokovu.
Very good, very good explained, very good translation. So what is the grace of God? Grace of God is both second chance for us to repent. After we repent and get born again, that enabling power now, which travels with the believer all along the way, is called the grace of God.
Kwa hiyo sasa neema tunaona kwamba ni nafasi sasa, nafasi ya pili ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya mwanadamu ili atengeneze na Mungu wake. Lakini pia neema hiyo hiyo ni nguvu ya Mungu ambayo inakwenda pamoja na huyu aliyemwamini Yesu katika maisha yake yote ya wokovu.
Praise God that we are born again.
Atukuzwe Yesu kwamba tumeokoka.
Praise God that we are forgiven.
Yesu atukuzwe sana kwamba tumesamehewa.
But you know what?
Lakini unajua nini?
We are still traveling.
Bado sisi tunasafiri.
We are still moving.
Bado tunaenda.
We are still walking.
Bado tunatembea.
We are marching on to Jerusalem.
Tunatembea kwenda Yerusalemu.
We need the grace of God.
Tunahitaji neema ya Mungu.
What is the grace of God in this journey?
Kwa hiyo neema ya Mungu katika safari ni nini?
Is the enabling power.
Ni nguvu ya kuwezesha.
We are marching on to Jerusalem.
Kwa hiyo tunakwenda mbele tukielekea Yerusalemu.
We are marching on to Jerusalem.
Tunaelekea Yerusalemu.
The new Jerusalem.
Yeah, Yerusalemu mpya.
Not a Benjamin Netanyahu Jerusalem. We are talking about the heavenly Jerusalem.
Sio Yerusalemu ile ya Benjamin Netanyahu, lakini Yerusalemu ya mbinguni.
We are marching on to Jerusalem.
Tunaenda mbinguni.
Born again people.
Tunakwenda Yerusalemu watu tuliokoka.
We go through hills
Tunakwenda tukipanda milima, hata milima, hata mabonde,
and even mountains and then valleys. In the shadow, in the valley of shadow of death sometimes.
hata katika bonde la uvuli wa mauti.
We are marching on to Jerusalem.
Wakati mwingine tunakwenda tukielekea Yerusalemu.
Sometimes we are going through flooding waters.
Wakati mwingine tunakwenda katikati ya maji ya kufurika.
We need the grace of God.
Tunahitaji neema ya Mungu,
That enabling power of God in this journey of salvation
ile nguvu ya kuwezesha ya Mungu mwenyewe katika safari ya wokovu inaitwa neema ya Mungu.
is called the grace of God. We are marching on.
Tunaendelea mbele.
There are so many things that discourages us.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanatuvunja moyo.
We need the grace of God, the enabling power in this journey.
Tunahitaji neema ya Mungu, nguvu inayotuwezesha katika hii safari.
This grace of God, which is the second chance for us to be born again, we have it already. Now we need the grace of God, enabling power in the journey.
Hii neema ambayo ni nafasi ya pili mwanadamu kutengeneza na Mungu tunayo tayari, lakini tunahitaji tena ile neema ya Mungu ambayo ni nguvu ya Mungu kutuwezesha katika safari.
We are marching on to Jerusalem, where Christ is.
Tunaendelea kwenda Yerusalemu, mahali ambapo Yesu yupo.
We are going high up where Christ is.
Tunakwenda, tunapanda milima kumwelekea Yesu alipo,
But we need the grace of God.
lakini tunahitaji neema ya Mungu.
A preacher needs an enabling power of God when preaching. That's the grace of God to preaching.
Mhubiri anahitaji nguvu ya Mungu kumwezesha, hiyo nayo ni neema ya Mungu.
Any minister of the gospel of Jesus Christ needs the empowering power of God. That's the grace of God.
Kwa hiyo mhudumu yeyote yule wa neno la Mungu anahitaji nguvu ya Mungu kumwezesha, na hiyo ni neema ya Mungu.
To live a holy life, we need the enabling power of God. It's called the grace of God.
Kuishi maisha matakatifu tunahitaji nguvu ya kutuwezesha ya Mungu mwenyewe, inaitwa neema ya Mungu.
Now we go back to our Ephesians here, where Apostle of Grace, Apostle Paul, is again talking about the grace.
Sasa tunarejea kwenye kitabu cha Waefeso ambako mtume Paulo, mtume wa neema, bado anaelezea kuhusu neema.
He says, no corrupt talk come out of your mouths, but only such as is good for building up as fits in occasion, that it may, your talk, it may give grace to those who hear.
Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
You see, how can a word give somebody grace?
Unaona sasa ni namna gani neno la mtu linaweza likampa mtu neema.
When you are careful talking and you talk the words that can purify a believer, a fellow believer, that can strengthen a fellow believer, that can make a believer keeping the faith, that can make a believer more holy, those words are the words of grace.
Sasa unaona, unapokuwa unazungumza maneno kwa ndugu yako, yale maneno ambayo yanamtia nguvu katika wokovu, yale maneno ambayo yanampa kuendelea katika wokovu, maneno ya kumtia moyo, hayo maneno yote basi ndiyo maneno yenye neema.
The words full of grace are the words that empower a fellow believer,
Kwa hiyo maneno yaliyojaa neema ndiyo maneno ambayo yanawatia nguvu wapendwa,
purifies even more a fellow believer,
yanamtakasa zaidi yule mpendwa aliyeokoka,
preparing a believer even more as he or she is waiting for the coming of the Lord Jesus Christ. Those words of that manner are the words of grace.
kumwandaa vizuri zaidi yule ambaye anamtazamia Yesu Kristo zaidi ya vile atanavyofanya yule ambaye anamtazamia Yesu Kristo. Hayo yote ni maneno ya neema.
So we are to be very careful how we talk. We are to talk, we are to speak the words that give somebody grace.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana tunazungumza nini. Basi tuzungumze yale maneno ambayo kwa kweli yanampa neema mtu mwingine anayesikia,
The words which empower a believer.
maneno yale ambayo yanamtia nguvu yule mwamini,
Words that warn a believer to not go back to sinning.
maneno yale ambayo yanamuonya yule mwamini kwamba asirejee tena dhambini,
The words that calling believers to repentance, to live a continual repentance lifestyle.
maneno ambayo yanamuita na kumwalika sasa yule mwamini kwamba aendelee kuishi maisha endelevu ya toba,
The words that makes a believer constantly checking and checking their lives and checking If there is any way that may cause enmity with God, and to run away from it and repent against it.
Maneno ambayo yanamfanya sasa yule mwamini ajikague na kujiangalia wakati wowote kwamba je, kuna jambo lolote ambalo haliko sawa ambalo linaweza kumuingiza katika uadui na Mungu, ili ya kwamba aweze kutubu kwa ajili ya hayo.
The words that encourages a fellow believer to cleanse his life, to cleanse her life, and to make her white garments pure.
Sasa maneno yale ambayo kwa kweli yanamsaidia na kumfanya mwamini ili kwamba atakase mavazi yake, atakase mwenendo wake na kufanya basi vazi lake liendelee kuwa safi na jeupe.
We are to run away talking rotten words.
Lazima tukae mbali kabisa ama tujitenge na kuzungumza maneno yaliyo mabaya yaliyooza.
Don't give out bad words, rotten words.
Hakikisha kwamba hutoi maneno mabaya, maneno yaliyooza.
Rotten like a bad egg.
Maneno yaliyooza kama vile yai lile ambalo ni visa, yai visa.
Rotten words like fish, stinking smell of the fish.
Maneno mabaya yale ambayo ni kama vile samaki yule aliyeoza.
Rotten words like corrupted fruits.
Maneno mabaya kama vile matunda yaliyoharibika na kuoza.
But we are to speak the words that give somebody grace. Anybody who hears it feels uplifted.
Kwa hiyo lazima tu basi tuyazungumze maneno yale ambayo yamejaa neema, ambayo yeyote anayeyasikia basi anajisikia kuinuliwa, anajisikia kusimamishwa juu.
When a believer hears, they feel cleansed afresh.
Yale ambayo kwa kweli mwamini akiyasikia tu anajisikia ametakasika upya.
It means the words that benefits others rather than corrupt them through what we say.
Inamaanisha kwamba ni maneno yale ambayo yanawapa faida wale wanayasikia kuliko kuwaharibu.
He says, do not, verse number 30, do not grieve the Holy Spirit of God.
Mstari wa 30 anasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
When we go against what God says, we grieve the Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa tunapoenda kinyume na maagizo ya Mungu yale ambayo ametuagiza, basi tunakuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
We causes Holy Spirit to have sorrow.
Tunamfanya Roho Mtakatifu kuwa mwenye huzuni.
We cause him sorrow by one's sin, by our sins.
Tunamfanya yeye kuwa na mwenye huzuni kwa sababu ya dhambi.
And this is very dangerous.
Na hii ni hatari sana.
We are to guard ourselves
Kwa hiyo lazima tujilinde sana nafsi zetu
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Give no opportunity to the devil after you are born again. Give no opportunity to the devil. Guard yourself.
Kwa hiyo nasema kwamba mara baada ya kuwa umekwisha kuokoka, usimpe nafasi shetani. Jilinde sana nafsi yako.
Guard yourself.
Jilinde nafsi yako.
Stay away from filthy talks.
Jitenge mbali kabisa na maneno machafu.
Stay away from corrupt talks.
Jitenge mbali kabisa na mazungumzo machafu.
There are those who naturally have chicken pox. Why are you staying with them?
Kwa kuna watu wale ambao kwa kweli wanakuwa na tetekuwanga.
Tete kuwanga.
Kwa nini unaendelea kuwa nayo?
Is it chicken pox? Yeah.
I think so.
There are people who has got spiritual chicken pox.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana tetekuwanga la kiroho.
Tetewanga. Tete kiwanga.
Tetekuwanga.
I don't know. What?
Tetekuwanga la kiroho.
Yeah? Yeah, tete kiwanga. They have spiritual tete kiwanga. And then I think the tete kiwanga is transferred, I think by touching or by air. I'm not really, our medical experts will help us. But tete kiwanga, when it enters somewhere, it can really spread quickly to everybody around.
Tetekuwanga ni sija.
Kuwanga. Is it kuwanga?
Yes.
Yeah. Uh-huh.
Tetekuwanga sijui inaambukizwa namna gani, kwa hewa ama namna gani, lakini nafikiri pengine kwa mgusano watu wa afya wanaweza kutusaidia. Lakini ni kwamba inasambaa kwa kasi sana.
Now, why are you lazy staying with those who have spiritual tetekuwanga?
Sasa kwa nini unakuwa mvivu?
Chicken pox, spiritual chicken pox.
Sasa kwa nini unakuwa mvivu? Unakaa na kuendelea kuwa karibu na wale wenye tetekuwanga la kiroho.
Psalms chapter 1,
Sasa Zaburi sura ile ya kwanza.
verse 1 and following says, blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, in the counsel of those who have chicken pox, spiritual chicken pox.
Kwa hiyo anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, shauri la wale wenye tetekuwanga, tena tetekuwanga lile ambao ni la kiroho,
No standing in the ways of sinners. Sinners are those with a spiritual tetekuwanga.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, yani wale wenye hakusimama katika njia ya wale wenye tetekuwanga la kiroho.
No sits in the seat of scoffers. Scoffers, those who are affected with tetekuwanga, and why are you staying with them now?
Anasema wala kuketi barazani pa wenye mizaa, wale wenye tetekuwanga la kiroho. Kwa nini unaendelea kukaa nao?
But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water that yields its fruit in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
How can one give an opportunity to the devil?
Namna gani mtu anaweza kumpa nafasi shetani?
Is when you born again person, you continue walking on the counsel of the wicked. You give the devil opportunity and he will crush you.
Ni pale wewe ambao umeokoka unaendelea kwenda katika shauri la wasio haki.
How can a born again person give an opportunity to the devil?
Ni namna gani sasa mtu aliyeokoka anaweza kumpa nafasi shetani?
Is when after you are born again, you are not careful, you are still standing in the way of sinners.
Ni pale baada ya kuwa umeokoka unaendelea kutokuwa mwangalifu, unakuwa mzembe mzembe, ukisimama katika njia ya wakosaji.
Is when you go and gather with the scoffers and take a seat among scoffers.
Ni pale ambapo unakwenda unajikusanyisha pamoja na kukaa pamoja na wale ambao ni watu wa mizaa.
By doing that, you are opening up doors for the devil to really, really corrupt your life.
Kwa kufanya hivyo, kimsingi basi moja kwa moja umefungua milango ili kwamba shetani aje akushambulie.
The title of our message this second service today was and is, Give No Opportunity to the Devil.
Kwa hiyo sasa ujumbe wetu wa siku ya leo ni kwamba usimpe wala usimpe ibilisi nafasi.
May the Lord God Almighty bless you so much.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.